Atwoli. Papa Francis Atwoli.
Bas, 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 mungoje musikie, niambie baba pahali nimetoka na nyinyi. Unajua hawa wengi hawa hawajajua nyinyi ni watu ya nani. Nyinyi ni watu ya nani? Nyinyi ni watu ya nani? Members wangu, bebeni mikono juu nione. Shanzi sana. Baba, hii watu niliwachukua 1994 wakipata mshahara ya less than 3000 Kenya shillings. Hawa na nimewaleta hata saa hii sija sign CBA ya 22-23 kwa ajili nilingojea ile gazettement ya 12% ya Uhuru Kenyatta alitupatia, ndio tulete hawa watu wa Unilever na watu wa James Finlay. Hatuwezi kuchukua less than 12%, na mvumilie. Mnasikia? Mimi sitaki kwenda bunge, mlinikataza mkasema niangalie maneno yenu, si namna hivyo? Mimi sitaki kuwa senator, si namna hivyo? Mimi sitaki kuwa governor ama MCA, ndio? Ni sisi kama wafanyikazi tulisema, tuliulizana, tukasema, in whose hands are we safe? In whose hands are we safe? In whose hands are we safe? Bas, bas. Mimi nimepata shida sana, na shida tumepata hapa Kericho, na Salatu ujaribu uende katika bunge, ni wabunge wa area hii wakichaguliwa wanapatiwa nyumba na James Finlay, wanapatiwa nyumba na Unilever, wanahama makwao wanakuja hapa. Saa ile hawa multinationals wanasumbua sisi, wanaleta mashini, tumepoteza karibu 200,000 jobs, kazi zimepotea. Na mngoje kwanza, Uhuru Kenyatta nikamuuliza atupatie waziri yule atatusaidia kupambana na mashini, na akatoa waziri ambaye ni Mkalenjin anaitwa Chelugui, akaleta PS anaitwa Engineer Tum ambaye pia ni Mkalenjin. Na hii tauni ya Kericho nikawaambia, msipochunga Nandi Hills, Kericho na Bomet watu watahama. Si ni kweli? Kweli uongo? Si ni kweli? Hiyo ndio kwa sababu msikize, mimi sio mwanasiasa. Hiyo ndio sababu niliungana, wenzenu wakaniambia tujiunge pamoja na baba ili mashini tutoe Kericho, mashini tutoe. Mnasikia? Tena nimeambia baba na Junet huko hapa, nominated MP, nominated member of parliament, either by ODM ama vile vyama viko chini ya Azimio, must come from workers. Must come from workers. Must come from workers. Must come from workers. Must come.
Chezi.
Ndio tupate mtu wa kutetea haki zetu kule. Mnasikia? Peke yangu nafinywa. Baba utuokoe, Baba utuokoe, Baba tuokoe, Baba okoe sisi. Tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi naambia nyinyi, mimi najua sana.
Wale wengine wanatafuta hii mashamba, mnajua hiyo. Huyu peke yake ndio hata tafuta mashamba. Mnasikia? Mlifanya kazi mzuri sana kuleta ile jamaa kama gavana, si ndio? Ah? Basi mfanye, mnajua. Sasa wacha niwachie hapo. Asanteni sana, mupigie baba kura tarehe 8 mwezi wa 9. Baba ndio ataokoa sisi. Asanteni sana.
Haya.
Mungu awalinde.
Haya, KERICHO oye! KERICHO oye! KERICHO.